Kristo. Basi nachukua nafasi hii kumshukuru sana Baba Monsinyo Deogratias Mbiku kwa kutuongezea ibada ya siku ya leo na pia kwa tafakari ya kina kuhusu ndoa. Baba, tunasema asante sana. Amezungumzia kuhusu siri, na jana pia tuliona tafakari hiyo. Siri ni muhimu sana katika maisha, katika jumuiya na katika maofisi mbalimbali. Pia siku hii ya leo, kama baba alivyosema, kwa unyenyekevu mkubwa nashukuruni sana kwa kuniombea, ambaye nimechukua jina hilo la Mtakatifu Yosefu. Asanteni. Bila shaka pia kuna wengine wanaitwa Joseph, kama wapo naomba wasimame, naomba tuwapongeze. Unaona eh? Na pia hata paroko msaidizi anaitwa Joseph Mosha, yeye yuko Moshi kwa ajili ya kusimikwa kwa askofu mpya wa jimbo la Moshi, naye pia amechukua jina hilo, tumpongeze in absentia. Pia kuna wengine baba zao wanaitwa Joseph, watoto wanaitwa Joseph. Kila mmoja leo ni sikukuu yake. Kwa namna ya pekee niwashukuru wanakwaya, mmeimba vizuri, na kwaya kuu iko chini ya msimamizi pia Joseph. Hongereni sana kwa siku ya leo. Kuna matangazo machache. Kutokana na hili janga la corona, kuna maelekezo tulipewa na askofu mkuu, na leo kuna nyingine barua ya kichungaji imetolewa na Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania kule Moshi. Kwa kifupi, kuhusu maji ya baraka, kwa sasa hatutaweka katika zile sehemu ambako tumezoea, na ndio maana katika parokia yetu tukasema kama una kifaa kidogo, mfano kwenye container pale wanauza vimeandikwa holy water, unaweza ukachukua. Na pia mara kwa mara katika ibada ya misa padre atanyunyizia maji ya baraka. Lingine ni kuhusu kushikana mikono. Baraza la Maaskofu Katoliki leo limetoa tamko rasmi ambalo Baba Monsinyo pia ameweka katika matendo kwamba wakati wa kupeana amani unashika mikono yako hivi na inamiana hivi. Kwa wale ambao wamesikiliza hilo tamko limetoka kule Moshi. Kuhusu kuungamisha, pia Baraza la Maaskofu wamesema hivi: tusiungamishie kwenye masanduku na kuwa na umbali kati ya muungamishaji na anayeungama bila kuangaliana. Ina maana kwa kawaida padre akiwa anaungamisha huwa hatuangaliani hivi, kwa kawaida anakaa upande huu. Kwa hiyo ndio utaratibu wa sakramenti ya kitubio. Kama ndi hivyo, ina maana kwamba kusiwe na watu wengine karibu ambao watasikiliza maungamo hayo, kwa sababu kutakuwa na umbali kidogo. Hivyo katika parokia yetu kanisa kuu tutakuwa tunaungamishia kuanzia kesho asubuhi kwenye kikanisa cha Moyo Mtakatifu wa Yesu pale nyuma. Pale kuna nafasi pale nyuma pale. Tutakuwa tunaungamishia pale pamoja na kituo cha kitubio. Ndio tutakuwa tunatumia sehemu hizo. Baadaye kama tutakuwa na mabadiliko tutaongeza sehemu nyingine. Kwa hiyo hatutaungamishia tena katika masanduku yetu mpaka hapo tamko lingine litakapotolewa. Pia kuhusu kukomunisha ni kwamba kwa sasa tumeshauriwa kukomunika kwa kutumia mkono, na lazima ujitahidi mikono yako iwe safi. Na baada ya kukomunika uangalie kwenye mkono wako kusibaki kipande chochote kwenye mkono, na endapo kimebaki kipande kidogo, basi unalamba Kwa ulimi. Huo ndio utaratibu wetu. Kuhusu kubusu msalaba Ijumaa Kuu, utaratibu utakuwa ni kwamba tutakuwa tunainamia msalaba bila kuubusu kwa mdomo, na endapo kutakuwa na mabadiliko mengine tutawaeleza. Katika kujiandaa na janga hilo, pia maaskofu wetu wametuambia tufuate maelekezo ya serikali, tusiyapuuze. Lingine, katika parokia yetu tumeweka sanitizers. Kwanza zile mbele pale mbele tunasema ni sensitive, ni kwamba tu unaweka mkono inatiririka, ukitoa inaacha. Kwa hiyo usike kwa muda mrefu sana, na kuna wengine wameanza kupiga piga hivi, zitaharibika. Kuna parokia moja zimeharibika mpaka waumini wengine wakachukia. Na hiyo sanitizer sio sumu, kwa sababu kuna wengine wanafikiri kwamba akishaitumia hiyo ni kwamba hata akipokea Ekaristi atakuwa na nani sumu. Hapana, ile tu ni alcohol na huwa inayeyuka au kuevaporate, kwa hiyo sio sumu. Kwa hiyo unavyoingia ni vizuri ukapata hiyo na unapotoka, na ni kidogo tu. Kuna wengine ananao mpaka hivi mpaka na kwenye uso, hahitaji kwenye uso. Na wengine wanakuja na vichupa vyao wanachukua. Sisi hatuna shida ukichukua, kwa sababu sisi ni kama tendo la huruma, lakini hiyo ni kwa ajili ya waumini ambao wanakuja kusali hapa. Tumeweka sehemu mbalimbali na naomba tufuate huo utaratibu. Tulikuwa tumepanga leo baada ya ibada hii ya misa tufanye sherehe kubwa kwenye uwanja wetu hapa nyuma wa Mtakatifu Yosefu. Baada ya kutafakari na kusali sana, tumeona tusitishe kutokana na hili janga la ugonjwa wa corona. Hivyo basi, baada ya misa, labda kama unataka kusali labda kwenye groto au wapi, na unakwenda nyumbani,